Jezi ya kwanza, kwanza ugumu wake ulikuja kwenye wazo kwamba unapoleta mageuzi gundua kwamba mara nyingi yanakuwa na blocks nyingi, kwamba watu walichozoea na ukileta tofauti na watu walichozoea kuna ugumu wake.
Ndio.
Lakini mimi kilichonisaidia ni kwamba nilikuwa nakielezea kwa kuonesha reference na kuonesha sababu ya kuelezea. Kama unavyokumbuka season ya kwanza ambayo nilianza kutengeneza jezi ni zile jezi za watu zilizotoka.
Yes.
Sababu kubwa ilitokea pale, nilivyokaa kwenye kikao niliwaeleza kitu kimoja. Hii timu imeanzishwa 1935. Na hii timu imeshinda makombe na kuna kipindi kwenye msimu inakosa makombe.
Ndio.
Lakini kuna mashabiki wako na hii timu kufa na kupona. Kwamba mnaposhinda wako na nyie, mkikosa bado wako na nyie.
Kabisa. Ndio.
Na hawa mashabiki ni watu wa chini, ni watu ambao wamejitolea, yani timu iko ndani ya damu zao na mioyo zao.
Mioyo yao, yes.
Sasa hawa watu ni kipi ambacho mmempa kama shukurani? Kuwashukuru, kwa sababu saa nyingine kumshukuru mtu sio mpaka pesa, ni kumwambia tu asante. Lakini asante ipi? Kuna wengine wazazi wao au wenyewe wamepoteza vitu vingi kwa ajili ya hii timu.
Yeah.
Kuna watu wanasafiri na timu, wengine walikufa kwenye ajali, wengine walipoteza kazi kwa sababu waliondoka kazini bila kuaga, wakaenda kuishangilia timu, wengine hata ndoa zimekufa.
Ndio. Kabisa.
Sijui unaelewa.
Sure.
Wengine wamelaza familia njaa kwa ajili ya kuishabikia hii timu au kujitolea kwenye hii timu. Hawa watu mnawapa nini? Kwa sababu kila siku tunasikia tu ni wachezaji wakishinda kikombe na majina yao yanabakia.
Ndio.
Lakini hawa wanaopigania wako wapi? Umeelewa?
Ndio.
Wengine wamekufa bila hata kupata hiyo thamani.
Kweli.
Basi mimi nikamwambia moja ya jambo la kulifanya na kuliweka vizuri, kwa sababu wanasema katika jambo lote ili liweze kuwa na mafanikio, kuna ibada. Ibada kubwa ni kuwashukuru hao watu, kwa sababu hao ndio watu ambao hata mechi ikichezwa wanaomba kuliko mtu yote, msifungwe, na kama wakisafiri timu irudi salama na vitu vingine vingi.
Ndio. Kabisa.
Nikamwambia embo hao watu wapeni shukrani, kuwaweka, fanyeni dedication kuwaweka kwenye jezi kwanza. Kwa hiyo ndio nikatengeneza ile watu. Sasa baada ya ile watu, kilichotokea mnadhani mlikiona, ndio mwanzo wa kuanza kushinda tena makombe.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani kimimi kwa kiimani ni kwamba wale watu walifurahi zaidi, wakatia imani zaidi, wakaomba zaidi.
Ndio. Ndio.
Na unaona siku ile baada ya kushinda kikombe walivyoenda kupokelea airport, ile dhana na ile ndoto niliyokuwa nayo ambayo niliiweka katika ile jezi, uliona ule umati.
Kabisa.
Kwa hiyo ile ilikuja tena ikaonyesha reflection ya kile nilichokitengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa ni faraja kubwa, kwa sababu nilichokiona ambacho nimekibuni kikaja kufanikiwa na kikaleta matokeo.
Kabisa. Na kipindi hicho nakumbuka Mzee Mpili ndo alikuwa ametrendi sana kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo watu watani wa jadi Simba wakawa wanasema mzee wetu Mzee Mpili yule pale. Anapita yule pale Mzee Mpili na vitu kama hivyo. By the way, ilipokelewa vizuri sana hasa kama nchi na hata viongozi wa serikali walifurahi, hasa ulipokuja kutengeneza hii ya pili ambayo pia ilikuja kuonyesha sasa utalii wetu na vitu vingine vingi ambavyo vipo katika nchi yetu.
Ndio. Sana. Sana. Sasa ile ilitokana na kitu kimoja.
Aha.
Baada ya kutoa hii season moja, sasa hapo ndo nakuonesha kwamba masimulizi yanaendelea.
Ndio. Oh yeah.
Yaani mimi nilichokifanya ni kama series au documentary, na document vitu na navielezea vitu.
Ndio.
Navielezea vitu katika mfumo wa picha, katika mfumo wa nguo, katika mfumo wa mavazi. Sijui unakielewa?
Naelewa.
Na nikaleta hata ile system ya kuweza kulaunch jezi kwa kiwango cha kimataifa na kuielezea jezi ili mtu aweze kujua thamani ya hiyo jezi. Na hii iliweza kuleta value ya jezi kutoka 25,000 kama sijakosea kufikia mpaka shilingi 50,000.
Yes. 35 hadi 50.
Sijui unanielewa?
Yes.
Kwa sababu tuli add value kwenye ile jambo.
Yeah.
Sasa tulivyotoka ile jezi ya msimu iliyopita, tukaja na jezi ya pili ya msimu unaofuata. Kama unakumbuka, tukaelezea kwamba okay, sisi tuna timu inasafiri duniani kote, lakini tunaposafiri sisi tunatokea wapi?
Kabisa.
Tunatokea Tanzania.
Ndio.
Tanzania tunayotokea ina maendeleo mangapi? Ina vitu gani ambavyo vya kujivunia? Viko vingi ukiachia tu na timu.
Yeah.
Sawa, kuna watu wengine ukisemea daraja la Selander Bridge, kuna watu wengine ukiwatumia ile picha wanaweza wakadhani ni nje ya nchi hii, kwa sababu hawaamini kuna wengine kitu kama hicho kinaweza kikawa Tanzania, si ndio?
Yeah, kabisa. Yeah. Yes.
Kwa nini timu yetu inapoenda kushabikia kucheza Kwa nini watu wasione value yetu? Najua ile jezi ilikuwa criticized sana kwa sababu watu hawajazoea vitu kama vile.
Ndio. Kabisa kweli.
Lakini ikaja kuwa ni jezi namba 2 kwa ubora Afrika. Ilikuwa rated.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yes.
Ikaja ya pili kuonesha matawi kwamba ukubwa wa Yanga ni matawi.
Yeah.
Ukubwa wa Yanga ni mashina na mizizi.
Ndio.
Ipo nchi nzima. Nikasema hebu tuwaonyeshe watu kwamba tuna mfumo, na wakati huo wakawa wameleta mfumo wa kujirejista kuwa kwenye kadi za wanachama kidigitali, na nikaiweka pale.
Ya kidigitali. Yes.
Alafu ile third kit ambayo ilikuwa ni nyeusi, nikasema sasa tumeshatoka kuwashukuru mashabiki, tumetoka kuonesha mambo makubwa ambayo nchi yetu inayo, kuonesha matawi.
Ndio.
Sasa tuje kwa wachezaji ambao walichezea hii timu na kuipigania hii timu kwa miaka yote, ndio tukaweka signature zao pale, kwa sababu kuna wengine walichezea Yanga kipindi hicho hata ulipwaji wake ilikuwa ni mapenzi yako, umenelewa?
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna wengine hawakuleta maendeleo yote kwenye familia zao, kuna wengine hata hawakuwa na kipato cha kuwa na maendeleo, lakini na kuna watu walicheza kwa upendo, sawa, na kuna wengine walikufa maskini, na kuna wengine watakufa wakiwa matajiri.
Kabisa. Sure. Ndio. Kabisa. Of course.
Lakini nini cha kumlipa huyu bwana? Sio kusema kwamba nitakupa pesa au kitu kingine, ila ni kusema bwana, wewe ni mmoja wa watu, unapoiona hii club wewe umechangia.
Ndio.
Hebu niambie familia zao zinajisikiaje kuona signature babao yuko pale?
Faraja ni kubwa. Furaha na faraja.
Ni pride kubwa sana, hata akivaa, hata akipeleka kutoa zawadi sehemu.
Yes.
Kwa hiyo niliweka tena hiyo nayo ibada ya pili, kuwashukuru nao wachezaji ambao wamepigania timu kufa na kupona. Kwa hiyo ndio hiyo ikawa season iliyofuata.
Wow.
Hii ya juzi tulioitoa, tulitoa ya Nyerere, ile exclusive pieces kwenye siku ya Mwalimu Nyerere ile Oktoba.
Ndio. Ya Nyerere, sure. Yes. Ndio.
Tulivyoitoa ile, tulitoa ni exclusive kwa sababu tulikuwa tunaelezea mengi na makubwa ambayo yapo katika hii timu.
Ndio.
Lakini pia Mwalimu Nyerere ndio mtu alikuwa na kadi namba 1 ya Yanga.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa exclusive kwa ajili yake. Kwa hiyo nayo jezi zikaenda viral.
Vile viral sana lakini zilikuwa chache.
No, kwa sababu ni exclusive kama ninavyosema.
Walichukua watu wachache sana walipata zile.
Kwa sababu tulisema ni exclusive. Alafu tukaja ya season hii ya sasa hivi. Nadhani umeona kwamba timu imeshinda makombe yote na ikaingia champion nani Confederation Cup finali, and vile vile timu imetimiza miaka 88.
Ndio. Hadi final, yes.
Sijui unanielewa.
Kabisa.
Timu imekuwa unbeaten 49 times katika misimu mitatu, katika msimu mmoja kati ya hii mitatu, umeelewa?
Yes. Ndio.
Na vile vile timu imeshinda medali 4. Kwa hiyo ya kwanza ikawa ni ya kucelebrate miaka 88, ya pili ni unbeaten, na ya tatu ikawa ya kusema kwamba mwaka huu kizazi cha dhahabu kimeleta medali 4 kwenye timu ya Yanga.
Mapokeo makubwa sana.
Ya kutisha.
Jezi zinashambuliwa kama njugu sokoni.
Tunamshukuru Mungu kusema kweli.
Hongera sana.
Asante.
Nyuma una watu wangapi ambao unafanya nao kazi ambao wanakusupport pia kwa idea sometime, unajua ile ufaa kazi mwenyewe sometime unaweza ukawa labda kuna baadhi ya vitu unaweza usivifanye vizuri. Unafanya kazi na watu wangapi kama Sheria Ngowi?
Mimi peke yangu kwa sababu nafanya research nyingi sana.
Ndio.
Mtu wa kwanza kuchangia katika mawazo yangu ni mke wangu.
Ndio. Wow, maua yake mpe hapa kabisa.
Mke wangu namshukuru sana kwa support yake siku zote.
Ndio.
Familia yangu pia. And watu wengine.